Yes, maandalizi yapo vizuri ya mtoko wa kibingwa na kiukweli tulisema kwamba tunategemea kuwa na mabingwa 100 katika msimu wa mtoko wa kibingwa na mpaka sasa tumekamilisha kupata mabingwa 90. Na katika draw ya mwisho ambayo itafanyika tarehe 10 tutangaza mabingwa 10 ambao wamebaki ili kuweza kutimiza idadi ya mabingwa 100. Tulikuwa tukifanya promotion hii kwa takriban miezi mitatu sasa, na vigezo vilikuwa ni virahisi sana. Mtu inabidi tu beti mikeka yako mitano na kila mkeka weka dau la shilingi 500 na kuendelea. Kwa hiyo mpaka sasa tulipofikia, nikwambie kabisa hujachelewa wewe unayenitazama hivi sasa. Hakikisha unazama kwenye website yetu ya www.betika.co.tz au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Suka mikeka yako mitano na kila mkeka weka dola kuanzia 500 na kuendelea. Moja kwa moja unaingia kwenye draw, ambapo draw ya mwisho itakuwa ni tarehe 10. Tutatangaza mabingwa 10 wengine. Yes, na maandalizi yetu yako vizuri. Mabingwa tuliopata kutoka mkoani takriban mabingwa 60 watakaotoa wanatokea mikoa mbalimbali. Wote washapata tiketi zao za ndege kwenda na kurudi. Na siku kama ya leo, wiki ijayo kuanzia asubuhi tutakuwa pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere tukipokea mabingwa kutoka mikoa mbalimbali. Tutaanza kuwapokea kuanzia tarehe 14 mabingwa watakao kuwa wanakuja na ndege ya usiku kutokea Mbeya, na vile vile tarehe 15 tutaanza kupokea mabingwa wengine wa mikoa mbalimbali ambao nao wakifika hapa Dar es Salaam taratibu zote sasa za mtoko wa kibingwa zitakuwa zinaendelea. Yes, maandalizi ya bata la mtoko nao yapo vizuri sana, tupo vizuri. Wale wanaofuatilia mitandao yetu ya kijamii utaona kwamba tushaanza kutangaza ile listi ya watakao kuwa wanatumbuiza katika bata la mtoko. Kwanza kabisa tutakuwa tuna Christian Bella, King of the Best Melodies, atakuwepo kwenye bata la mtoko. Tutakuwa na DJ Diomi, the International DJ, tutakuwa naye pale Kidimbwi. Tutakuwa tuna session kubwa ya wachambuzi ambao tutakuwa tuna Musa Hussein ataongoza session ya uchambuzi, tutakuwa tuna Ibrahim Kasuga, tutakuwa tuna Abisai Steven. Hawa wote ni wachambuzi wakubwa na vile vile tutakuwa nao pale Kidimbwi, watu watapata ule uchambuzi yakinifu kuelekea katika debi ya Kariakoo, kwa sababu bata la mtoko itakuwa tarehe 15, mabingwa watakula bata pale Kidimbwi. Alafu baada ya hapo kesho yake tutakuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa ambao tutaenda kwa msafara wa Ving'ora pale uwanjani, na mabingwa hawa watakaa kwenye siti ya VIPA. Hii ni moja kati ya promotion kubwa sana kati ya Simba na Yanga. Sisi Betika tumeiown hii dabi ya tatu kwa ukubwa hapa Afrika ya Simba dhidi ya Yanga. Tulikuwa tuna mtoko wa kibingwa kwa misimu minne na kwa msimu wa tano tumepanua wigo ya washiriki. Wanashiriki mabingwa 100 sasa hivi. Ukilinganisha na last season walishiriki mabingwa 50. Sasa unaweza ukaona ile growth yake imepiga kwa multiplier ya mara mbili. Kwa hiyo sisi tumeongeza ule upana wa washiriki ili watu waweze kuendelea kuenjoy haya mambo ya Betika. Ni kati ya promotion kubwa sana. Na leo tupo hapa Coco Beach, tulikuwa tuna mashindano yetu ya sodo, mashindano yameenda vizuri na hapa tupo kwenye finali ambao ni timu ya mkuu wa mkoa RCFC dhidi ya timu ya waandishi wa habari wa michezo. Hii yote ni amsha amsha kuelekea katika mtoko wa kibingwa msimu wa tano ambao tunasema haina mbambamba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.